Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hiyo ni dua pia ya kivitendo. Ukimwona mtu anaomba dua peke yake lakini hataki kutumia dawa, huyo kakosea sana. Yaani hatofautiani na wale walokole zamani, wao walikuwaga ni kuomba tu, kutumia dawa ni marufuku. Sasa Uislamu hauko hivyo, unaomba dua tu peke yake, dawa hutaki kutumia. Uislamu haukuweka misingi hiyo, ndio maana kukaweko dua ambazo ni kaulia wa fiilia, dua za kimaneno na dua za kimatendo. Dua za kimatendo unatumia dawa na hapo hapo unatawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dawa ulizozitumia Mwenyezi Mungu azijalie kabuli ili uweze kupona. Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba wake, ya Rasulallah, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay'in, ewe Mtume wa Allah, tueleze hizi dua tunazosomeana hizi za kimaneno na dawa tunazopeana dua za kivitendo na kinga tunazofanyiana, hivi huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hiya min qadarillah, hizo dua za kimaneno munazosomeana na dawa za kivitendo munazopeana na kinga munazofanyiana na zenyewe ni kadari ya Mungu. Walikuwa wanadhani zamani kuomba dua na kutumia dawa ni vitu ambavyo ni mamnuu fi dini, vimezuiliwa katika dini. Ndiyo maana wakafikia hadi ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume akawaambia Mwenyezi Mungu ndiye aliyekadiria matatizo, lakini pia amekadiria kuyaondosha matatizo hayo kwa dua na dawa. Na Mtume akasema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daan illa wadaa lahu shifa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa kauwekea dawa. Sasa leo hapa tunayo mafuta ya miti saba, na miti iliyoingia katika hiyo saba ni mti wa zaituni na mti wa mtini, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, watini wazaituni, ninaapa kuwapia mti wa mtini na mti wa mzaituni. Na wafasiri wa Qur'ani wanasema wala yaqsimu Allahu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi isipokuwa vile anavyoviapia ni vitu vikubwa. Ukiona Mwenyezi Mungu analiapia jambo, basi jua kuwa hilo jambo lililoapiwa lina ukubwa wake, tena ukubwa wenyewe katika kutatua shida mbalimbali. Hebu tuyachukue haya mafuta ya zaituni peke yake ambayo wenzetu wanayaita olive oil, ndivyo yanavyoitwa. Mtu yoyote baada ya kuwa amekula chakula chake cha usiku, ikiwa atakunywa vijiko viwili vya mafuta ya zaituni, nisikilizeni vizuri, mtu yoyote baada ya kuwa amekula chakula chake cha usiku Akitumia vijiko viwili vya mafuta ya zaituni baada ya kula kisha akalala, na asubuhi kabla hajala chochote akatumia kijiko kimoja cha mafuta ya zaituni, baada ya dakika 5 akanywa maji ya vuguvugu, hatopatwa na matatizo yoyote yanayohusiana na tumbo. Hii inakupeni faida. Maana kuna mtu mwingine hataki kusikiliza, mawazo yake yako nje kabisa. Hii ni ziadatul faida, ni faida ya ziada, hii itakusaidia sana. Haya mafuta ya zaituni ambayo wenzetu wanayaita olive oil. Umekula chakula chako usiku, umeshiba, chukua vijiko viwili, kunywa kisha lala. Asubuhi umeamka kabla haujala chochote, chukua kijiko kimoja kunywa, kisha baada ya dakika 5 kunywa maji ya vuguvugu. Hutopatwa wewe na tatizo la aina yoyote linalohusiana na tumbo. Kwa wale wenye matatizo ya gesi ya tumbo, hii ni tiba kamili. Kwa wale wenye matatizo tumbo kuunguruma, hii inapoteza, inaondosha kabisa. Lakini kwa wale ambao hawapati choo, digestion system inakuwa ni ya shida. Akienda chooni anapata choo kigumu, tena wakati mwingine ni kama vile mavi ya mbuzi. Hii ni tiba tosha kabisa.
Naam.
Lakini inaondosha yale maradhi ya saratani, saratani ya utumbo. Na siku hizi haya maradhi ni mengi sana. Mtu anakwenda anapimwa, anaambiwa wewe una saratani ya utumbo. Anakatwa utumbo, unaungwa, inarudi tena, anakatwa utumbo, unaungwa, inarudi tena. Matokeo yake qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ukitumia hivi, kama una uvimbe ndani ya tumbo, unakwenda kuyayushwa ule uvimbe, unayayushwa kabisa. Iwe ni uvimbe umekaa kwenye utumbo wa chakula, utumbo mwembamba au utumbo mpana, au ni uvimbe ambao umekaa kwenye female reproduction system, inakwenda kuondosha kabisa matatizo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kusema watini wa zaituni, ninaapa kuwapia mti wa mtini na mzaituni, halafu uchukulie tu hayo mafuta ya zaituni ni kitu cha kawaida. Ni mafuta ambayo ndani yake kuna siri nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Sema tu mafuta yenyewe ni aghla thaman, thamani yake ni ya juu mno. Ingelikuwa ni rahisi hata vyakula tunavyopikia tungepikia mafuta ya mzaituni. Lakini leo mtu anakwenda kupikia koria, anapikia mafuta ya pamba. Siharibu biashara za watu, lakini ni mafuta ambayo ni kiungo kweli kwa ajili ya chakula, lakini ndani yake pia kuna madhara. Hivi mimi mnaponiona hapa nina mafuta yangu original ya mzaituni yako nyumbani. Nikishamaliza kula usiku napiga vijiko vyangu viwili nalala. Asubuhi kabla sijala chochote napiga kijiko kimoja na maji, na baada ya dakika 5 napiga maji ya vuguvugu. Sina tatizo la gesi, sina tatizo la muungurumo wa tumbo, digestion system yangu iko sawa kabisa. Na tunapolizungumza tumbo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema albatnu ummul asqam, tumbo ndiye mama wa maradhi.
Naam.
Maradhi mengi chimbuko lake ni tumboni. Mara nyingi mgonjwa anaponijia mimi anashtakia maumivu ya miguu, miguu inamuuma, miguu imekufa ganzi, miguu inawaka moto. Swali langu la kwanza mimi huwa namuuliza, unapata choo? Ndio swali langu la kwanza. Akiniambia choo changu cha shida, moja kwa moja najua tatizo la miguu linaanzia tumboni. Swali langu la pili, una gesi tumboni? Asema ndiyo. Tumbo linaunguruma? Ndiyo. Basi nafahamu moja kwa moja Miguu hii inasababishwa na nini? Ganzi hii inasababishwa na nini? Kuwaka moto kwa hii miguu sababu yake ni nini? Lakini mwingine anakuja anakuambia, shekhe, mimi naumwa mgongo, naumwa kiuno. Swali langu ni lile lile, unapata choo vizuri? Atakwambia shekhe, mimi sipati choo vizuri. Basi unajua kabisa kwamba tatizo la kiuno, tatizo la mgongo linasababishwa na kutokupata choo vizuri. Na msicheze na mgongo jamani, kwa sababu huko kwenye mgongo ndio kuna central nervous system. Central nervous system ndio ubongo ulioko mgongoni unaofanya kazi zote hizi anazozifanya mwanadamu, anawezeshwa na central nervous system. Mgongo na kiuno si jambo la kuchezea, iwe ni kwa mwanamke iwe ni kwa mwanamume. Kama ni mwanamke ameolewa ana tatizo la kiuno na mgongo, ndani ya nyumba atakuwa ni kama vile sanamu tu la Michelin. Utafanya nini wewe unaumwa mgongo, unaumwa kiuno wewe? Huwezi kila kitu ndani ya nyumba. Mgongo na kiuno unaweza nini wewe? Ni viungo muhimu mno ambavyo vinatumika kutekeleza ibada ya tendo la ndoa. Kila siku mume akifika usiku, tena wewe unamuandaa kwa kushtakia matatizo ili asikuguse. Unamuandaa mapema, leo mgongo bwana, kiuno leo. Yaani ina maana asiguse chochote. Hapo unampa taarifa, unamuandaa kisaikolojia. Mume atavumilia vumilia, matokeo yake ataongeza mke. Hapo amekustahi. Lakini kama hana uwezo atakupiga talaka, ataoa asiokuwa na matatizo. Ndio maana siku zote huwa nasisitiza afya si jambo la kuchezea. Afya ni kitu muhimu mno. Kwa hiyo mtu anapokuja, shekhe, mimi naumwa kiuno, naumwa mgongo, je, unapata choo vizuri? Atakwambia mimi sipati choo vizuri. Hauna gesi ndani ya tumbo? Sina gesi, ninayo gesi, atakwambia hivyo. Tumbo linaunguruma, atakwambia linaunguruma. Tukiachana na maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, mwingine atakwambia shekhe, mimi kichwa kinauma sana. Atakwambia kinauma upande, kinauma chote, kinaumia usoni. Swali langu ni lile lile, unapata choo? Atakwambia sipati choo. Laqad sadaqa rasulun alkarim indama qala albatnu ummul asqam. Kasema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tumbo ndiyo mama wa maradhi. Kuna wengine wanakuja wanashtakia kukosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hawa wakati mwingine huwa hatuwapi hata dawa za kurejesha ladha na kuondosha maumivu. Wakati mwingine tu huwa anamwambia chukua dawa hii, nenda kapige bomba, tuone huko kukosa ladha na kupata maumivu kunasababishwa na nini. Akienda akafanya mara moja, mara mbili, mara tatu, unamuona anakuja anacheka. Ukishaona tu kwamba kuna hali ya tabasamu kwenye uso, unajua kuna jambo. Anakwambia shekhe, mimi siku hizi mume wangu simwachia kalala, yaani ni kama vile nimerudi ujana, ni kama kigori wa miaka 18 miaka 20 hivi Anachekelea, kumbe tatizo lilikuwa tumboni. Sasa mafuta ya zaituni yana mchango mkubwa kuondosha matatizo yaliyoko ndani ya tumbo. Ni miongoni mwa yale mafuta ambayo yameingia kwenye hii miti saba. Kuna bwana mmoja aliwahi kuja kuniuliza, shekhe, tunaambiwa habatu saudaa shifau likulli dai, habatu sauda ni dawa ya kila ugonjwa, mbona mimi natumia siponi? Unaitumia kavukavu. Wakati mwingine matatizo yenu yanahitaji dawa zichanganywe na dawa nyingine. Kuna kipindi lazima dawa zinahitaji jambo hilo. Sasa ukiambiwa habatu saudaa shifau likulli dai, imechanganywa na nini mpaka iwe shifau likulli dain? Ndio maana hapa kunakuwa kuna haja sasa ya kuwafuata wataalamu. Ndio maana Samahat Sheikh Isa Luvanda hakuja na mafuta ya zaituni peke yake, bali yameungana na mafuta mengine 6. Kwa hiyo mafuta ya zaituni yanakamilisha idadi ya 7. Sasa wewe utayapata mafuta ya zaituni yalivyo na gharama. Mimi nimenunua chupa moja pale Utan pale, tena kanihudumia. Kuna binti huwa anakuja humu mweupe, nimemkuta yupo huyo binti, yupo eh? Hayupo. Kuna binti mmoja huwa anakuja na kitoto mweupe, yeye anafanya pale Utan. Nimekwenda kununua mimi mafuta chupa shilingi 40,000, mafuta ya zaituni, sio yale yaliyomiksiwa. Unakwenda unanunua shilingi 5,000 yamemiksiwa. Pale wanauza mafuta ya zaituni original olive oil shilingi 40,000. Sasa shekhe anapokuambia ni mchanganyiko wa aina 7 za mafuta, ndani yake kuna mafuta ya zaituni ambayo ni original. Na nitakupa matumizi siku 7 tu. Kama una matatizo njoo uniambie, shekhe, nimetumia mafuta ya saba ya miti 7 lakini tatizo bado lipo, njoo uniambie. Hiyo ni faida ya mafuta ya zaituni peke yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoapa akayaapia na mafuta ya mtini, watini wa zaituni, kayaapia mafuta ya mtini, ambapo Sheikh Isa Luvanda anasema ndio huwa wanayatumia. Ukisikia upako, upako ni mafuta ya tini hayo. Makafiri waliisoma Qur'ani wakaona Mwenyezi Mungu hawezi kukiapia kitu alafu kikawa ni bure bure, wakayafanyia research wakagundua ya kwamba yana uwezo mkubwa wa kufukuza mashaitani. Ndio maana ukiyapaka, ukifanya hivi tu, unawaona karibia watu 100 upande ule wanaanguka. Unageuka upande mwingine unafanya hivi, 100 wanaanguka. Unageuka upande mwingine, 100 wanaanguka. Ni mafuta ya mtini, lakini unayapata original. Maana kuna baadhi ya watu wanauziwa alizeti, wanaambiwa haya ni mafuta ya mtini. Ni mafuta original. Na nyinyi mnajua kituo chetu hiki huwa hakitoi dawa ambazo ni feki. Na ukiona mtu nimemkaribisha anakuja hapa na dawa yake, jua tayari nimekushaikagua na nimejua kwamba haina wasiwasi. Alikuja mwarobaini hapa na dawa ya kutoa majini. Kila alipokuwa anakuja watu wanaitaka ile dawa. Kwa nini? Kwa sababu wametumia, wameona namna inavyowafaa na kuwanufaisha. Ndiyo sifa ya kituo hiki. Kwa mafuta ya mtini yanafukuza mashaitani, tena wa aina zote, awe ni Ummu Subiani, awe ni jini makata, awe ni jini kinyamkera, awe ni jini mahaba. Mafuta ya mtini yanaondosha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini mafuta ya mtini yameungana na zaituni? Kwa sababu kuna matatizo mengine yanasababishwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishaitani. Yapo matatizo mengine ya aina hiyo. Wapo ambao wana mashaitani wa kijini wamekaa ndani ya tumbo. Anakuja anakulalamikia, shekhe, mimi nasikia vichezo kwenye tumbo langu, kuna vitu vinacheza mfano wa mama mjamzito, vitu vinacheza ndani ya tumbo mfano wa mama mjamzito. Yule ni jini yuko ndani ya tumbo, anatumikisha uchawi ndani ya tumbo. Mafuta ya mtini ukiyatumia kwa kunywa yanakwenda kuondosha matatizo hayo ndani ya tumbo. Mafuta ya mtini hayo. Sio kila tatizo la tumbo labda wakati mwingine ni tatizo la kibiolojia. Kuna sihiri inayotumikishwa na shaitani ndani ya tumbo, mtu anahisi vichezo ndani ya tumbo. Mafuta ya mtini yanafanya kazi hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema watini wa zaituni, ninaapa kuwapia mti wa mtini na mti wa mzaituni. Lakini ndani yake kuna mafuta ya hardal. Hivi sio vitu vya kutunga na kuumba. Hardali ipo humo. Hardali ni punje ndogo sana, na mafuta yake ni shida kuyakamua.
Na hata ukienda kwenye maduka ya dawa za kisunna unapimiwa kidogo, lakini gharama yake ni kubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea khardal ndani ya Qur'ani. Khardal mara nyingi hata ukienda kwenye duka la kisunna, kwanza inatia nuru mwili. Mbali na kutia nuru mwili, inarejesha mvuto kwenye mwili. Lakini pia inafungua sana. Inafungua sana. Kama umefungwa katika mali, umefungwa katika kazi, umefungwa katika ndoa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafuta ya khardali yanafungua. Nikitazama sasa hivi tunaelekea saa 6, lakini mafuta haya yanayotokana na miti saba faida yake ni nyingi. Nikisema nizungumze hapa itatukuta dhuhuri, watu watasalia dhuhuri, tutaendelea mpaka itafika la asiri. Faida zake ni nyingi sana. Lakini kubwa zaidi ni mafuta ambayo yamefanyiwa visomo vya ruqya, yamesomewa. Kwa nini tunasomea? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wakishika dawa tu ile dawa haifanyi kazi, ndio karogwa hivyo. Kwa tunaamua kusomea dawa zetu ili zipate kinga, zipate hijab, hata ukishika zisiharibike. Lakini pia Mwenyezi Mungu atie baraka, atie kaburi kwenye hizo dawa ili zikafanye kazi. Qur'ani ndio kila kitu bwana. Mwenyezi Mungu kaisifu kasema tibyana likulli shay'in, ni ufafanuzi wa kila kitu, ni ufumbuzi wa kila jambo, ni suluhisho la kila tatizo. Qur'ani hii. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah aliposoma hii aya, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alipoisoma aya hii, alipofanya research, akazungumza maneno haya, akasema kaifa tuqawimu al-adwaa kalama rabbil ardi was-samaa, hivi maradhi yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi?
والسماع.
Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi, ardhi yangeikatakata vipande. Sasa ikiwa maneno ya Allah yanaweza yakapasua mlima, yakakatakata ardhi vipande, vipi yakipambanishwa na maradhi? Hivi maradhi yanaweza kubakia? Hayawezi kubakia. Ndio maana tunayasomea mafuta haya ili yakafanye kazi vizuri. Na katika maneno yake mengine Ibn Qayyim al-Jawziyya akasema, man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaponya basi huyo hawezi kuponywa na Mwenyezi Mungu. Asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha huyo hawezi kutoshelezwa na Mwenyezi Mungu. Lazima uamini kwamba Qur'ani inaponya, Allah atakuponya. Amini kwamba Qur'ani inatosheleza, Allah atakutosheleza. Ndiyo maana tumeyafanyia visomo mafuta hayo. Tutaelekezana unayatumiaje baada ya kula, unayatumiaje kabla ya kula, na baada ya hapo unakunywa maji ya vuguvugu. Tutaelekezana unayatumiaje kupaka kwenye matundu saba, kupaka wakati wa kulala. Tutaelekezana mafuta haya ni mafuta muhimu sana, na mimi mwenyewe nimejiridhisha kuwa ni mafuta muhimu. Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu pia amewajalia uwezo, unaweza ukachukua chupa mbili, ukachukua chupa tatu, ukachukua nne. Akiba haiozi bwana. Unaweza ukachukua moja ukajuta baada ya kuona imefanya mambo mazuri na wewe unahitaji na yameisha. Japo shekhe anasema mimi nitayaandaa, mimi sina muda wa kuandaa jamani, niko bize sana na private.
Kwa hiyo Allah akakupa wasa akakujalia, jitahidi uchukue. Sasa tunatoa fursa, kila aliyokuwa na uwezo aende akachukue pale. Wallahu waliyu tawfiqi, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.